Tangulia wewe. Haya ndio mambo ya nini?
Mtita and J Yala.
Yeye and Ala Mtita. Umeona? Wewe sasa mke wangu, wewe ingia humu ukapendeze.
Ah.
Mtita Beauty Saluni ya kike. Umeona ya kike wakupendezeshe mke wangu. Yaani uwe mzuri unawiri.
Of course, yani jinsi nilivyo na makovu huku usoni mpaka naona aibu hata kuna nini, ndio maana nimezibaziba kama nini.
Umeona? Mimi naingia yeye and
Na makovu ya kutosha. Si umesema hao wanarekebishaga na makovu eti?
kila kitu wanarekebisha, wanakupiga stima, weaving, sijui nini kila kitu.
Unasema kweli? Unasema kweli?
Ingia humo, mimi naingia humo.
Baadaye basi.
Mimi naenda kutengeneza mambo yangu. Tutaonane. Yaani muda wote huu mwanamke hatoki. Mbona mimi nimeingia hapa yeye and Ala Mtita, nimefanyiwa mambo yangu, nywele nimepigwa makeup, nimepigwa scrub, sasa hivi fresh. Yaani hawa noma hawa. Yeye and Ala Mtita wananyoa hadi sasa. Hii dada samani eh. Eti mke wangu bado hajamaliza mke wangu.
Kaka.
Mke wangu ameingia kufanya setting and dryer nini?
Samahani kaka. Humu ndani kuna watu wengi sana, kwa hiyo siwezi kujua mke wako yupo.
Ah, ngoja basi nimwangalie basi kama unajua.
Nenda kamwangalie, wapo watu wengi sana.
Habari zenu jamani.
Karibu kaka.
Salamu.
Ina asante, namtafuta mke wangu bwana.
Karibu. Mke wako?
Kaingia humu.
Mke wako yupo kule.
Yeye ndiye Ala Mtita, muda mwingi hapo simuoni.
Yupo kule, nenda kule mbele kule.
Huku na mke.
Huko.
Mbona yupo mke wangu?
Yupo. Mwangalie vizuri.
Dada samani, namtafuta mke wangu.
Mke wako ndio huyu hapa, nahisi itakuwa ni huyu hapa.
Kaingia humu. Mke wangu simuoni. Amna sio huyu bwana.
Ndio mimi bwana, sio huyu ndio nini sasa?
Ndio huyu, hebu mwangalie mume wako.
Kwani unifahamu?
Ha! Yesu wangingu ndifongete mlaki ukaponyu kwenda ngashtuka. Machale kumcheza. Ndo wewe. Yes.
Ha? Hey! Amejiua, amefanyaje? Hivi nimekaje? Nimebadilika?
Nimekaa vizuri ndio maana.
Nilikuwa na manundu manundu, si unakumbuka yale manundu? Sasa naniona sasa hivi nimependeza, ndio maana kazimia amini macho yake. Hey!
J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.